Kuna ile taarifa ambayo inazungumzia kuhusiana na askofu ambaye amejinyonga, chanzo kionekana ni kwamba alikuwa na madeni. Sasa kabla sijakupatia kile ambacho ninatarajia kupatia siku ya leo kupitia kwa Godbless Lema ambaye yeye ameandika kupitia kwenye mtandao wa ukurasa wa kijamii wa X, ngoja nikufahamishe hii habari ya askofu mkuu wa kanisa la Methodisti Joseph Bundala amejinyonga ofisini kwake kwa kutumia waya wa simu, akielezea chanzo ni madeni yaliyokuwa yanamkabili. Tukio hilo linatokea siku ya Mei 16 saa 1 usiku kwenye choo cha ofisi yake iliyopo ndani ya kanisa la Methodisti Meliwa jijini Dodoma. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Mutalemwa amesema Mei 17, 2024 kuwa jeshi hilo linachunguza tukio hilo kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Uchunguzi katika eneo la tukio umekutwa ujumbe unaoeleza sababu ya kujinyonga ni madeni na mgogoro uliopo kati ya uendeshaji wa shule binafsi. Uchunguzi lakini bado unaendelea. Sasa mara baada ya hiyo taarifa ambayo ilikuwa inazungumza hivyo kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X, Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, yeye ameandika hivi na nukuu kile ambacho amekizungumza, sema alikuwa hajui maandiko ya Mungu huyu wala hakujiua imani ya Mungu. Ndio maana kuna tofauti kubwa sana kati ya viongozi wa dini na watumishi wa Mungu. Mara baada ya kuandika hivyo, kuna watu pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho alikuwa amekiandika Godbless Lema. Mwingine akasema maandiko ya Mungu yapi mkuu, yale ya babu zetu au yale yaliyotolewa na wakoloni? Mwingine akasema viongozi wa dini nao watoe mchango wao kwenye harakati za ukombozi dhidi ya CCM, mambo magumu sana mtaani. Mwingine akasema ni ajabu sana, hawa ndio wanaitwa wachungaji wa mshahara ambao hana mwito ndani yao ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, manabii wa uongo kabisa hao. Mwingine anasema unajuaje kwamba kweli alijinyonga? Kwa sababu imekuwa ni changamoto, watu wengi wamekuwa wakizungumzia hizi taarifa za kujinyonga. Mwingine akasema imagine unakuta ndiyo mtumishi eti unamsikilizaga, tofauti ni kubwa sana. Kwanza inaonyesha alikuwa anamtumikia Mungu asiyemjua hata yeye. Mwingine anasema hawa Watanzania wanaoalikwa kujaribu kuangalia namna ambavyo watumishi hawa wamekuwa wakiendelea kutupatia elimu, wao tu wenyewe wanakopa, halafu sisi tuonekane kwamba ni watu ambao tunataka kila siku ama kila Jumapili kutoa sadaka. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya huyo askofu kuweza kujinyonga. Basi Godbless Lema akaandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Mimi naitwa Ezekiel Mteru kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.